Unashabikia timu gani?
Simba na Yanga si wa Tanzania. Mimi leo niko upande wa Azam.
Upo upande wa Azam?
Yeah.
Ala?
Wako wajua nini? Mimi leo nitafurahi sana kuona Azam anamfunga nani? Simba. Lakini kitu ninachokiona tukirudi kwenye biashara, mpira ni biashara. Simba akifungwa leo, uchumi utashuka mpira kwa kuwa Simba na washabiki wengi. Inabidi leo Azam acheze chini ya kiwango na Yanga mwezi wa 4 acheze chini ya kiwango, ile timu ifanyeje? Washabiki wa Simba wamke amke hawatakuja uwanjani. Unaona?
Sasa wewe unaipenda timu gani? Mbona unasema ni shabiki wa Azam lakini pia unataka Azam wacheze chini ya kiwango leo?
Sasa Simba sana na washabiki wengi. Na maana Simba akifungwa leo watu hawatakuja uwanjani wa Simba, wataona timu yetu mbaya tuielewi. Watakuwa wanakuja 6 7 na watu kwenye nani hawataingia mitandaoni. Uchumi utashuka. Inabidi leo Azam acheze chini ya kiwango, Simba mweke mtu. Ila ubingwa achukui. Sasa nataka niongoe point. Unajua tukiangalia huku nyuma, Enonga, wale mabeki wote wa Simba, mpira umeshaisha. Chama ndio yuko safi. Manula tunaona kitu. Kwa hiyo kikosi cha Simba sasa hivi hakipo sawa, ni bora washabiki wa Simba waende zaidi wakakate vidole wakauza wapate pesa za kusajili. Waache Yanga tu, yani mabingwa tu wa nchi. Sisi ni hatari. Sisi tuko vizuri, tuna Mayele, tukiangalia Mwamnyeto, tukiangalia hapa, yani tuko sawa. Nataka niwaambieni wana Simba, mnisikia sasa viongozi wa Simba mjue kwamba alichokifanya injinia kumsajili huyu Aziz Ki, kwanza mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Paja moja la Aziz Ki ni sawa sawa na vipaja vyote vya wachezaji wote wa Simba. Hii inajulikana, naongea kama Baba Rabiat. Naongea ukweli. Hizi ndo timu, hii ndo Yanga. Kwanza isingekuwa ubaguzi wa rangi. Mimi ningetamani aje Arsenal hapa. Tufanye mazoezi. Anakufa Arsenal.
Bwana, baada ya mechi mimi nitakufuata.
We nifuate. Mimi we nifuate. Nifuate, nifuate. Mimi najiamini. Niko sawa. Mabingwa wa nchi, wana Yanga, pigeni vifua.
Bwana, huyu ni shabiki wa Young Africans, hii leo amekuja kuangalia mchezo kati ya Simba Sports Club na Azam FC. Haijalishi amevaa jezi ya Young Africans, anasema yeye ni shabiki wa Simba.
Sikiliza nikwambie kitu, usitambe hapa uwanjani. Hii kwanza shughuli ya leo sio ya kwako. Mimi nashangaa nyinyi mashabiki wa Yanga mnakuwa ni wakorofi. Eh? Alafu hii ni mechi. Eh? Hii haiwahusu. Nyinyi mnakuwa au nyinyi ndo Yanga?
Sasa nini vyovyote vile?
Nyinyi ndo Yanga. Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza.
Ngoja, subiri, ngoja kwanza. Subiri.
Nyinyi ndo Yanga, tuwabadilikia sasa hivi.
Subiri kwanza.
Nyinyi ndo Yanga.
Badilika.
Nyinyi ndo Yanga. Subiri, nyinyi ndo Yanga.
Nini?
Mbona mnakuja mechi haiwahusu?
Ngoja ngoja, tubishane kwa hoja, tubishane kwa hoja.
Hii mechi haiwahusu. Kwa nini sasa afike hapa aongee maneno ya shiti?
Mechi haikuhusu, kwa nini umefika?
Mimi huyu mara kwenye mechi zetu anakuja.
Nani aje sasa?
Wewe ya
Sawa, mimi nakuja kiuzuri.
sasa mimi nimesemaje?
Kwa nini uongee mbovu?
Wewe unataka nini?
Afu angalia. Afu angalia, oya sikiliza mwanangu.
Tubishane kwa hoja, tubishane kwa hoja, tubishane kwa hoja.
Mimi nataka nimwambie ukweli.
Uniambie nini wewe?
Subiri, Azam amesajili. Azam ana beki. Azam yuko vizuri. Wewe usipocheza mpira Azam akikufunga, sijui mwanangu, sijui kama mtarudi huko. Azam hii akikufunga kasajili.
Bwana,
Oya.
Anaweza katia hela.
Sikiliza nikwambie kitu.
tuongelee mchezo wa leo. Tuongelee mchezo wa leo.
Mimi nasema hivi. Mchezo wa leo ni mchezo mzuri kwetu sisi. Azam ndugu zetu tunawaheshimu. Sawa? Ni timu ambayo kubwa na inafahamika. Sawa, ina wachezaji bora. Sisi tumekuja kuchukua pointi tatu kwa hasira na machungu, kwa vita tuliokuwa nayo, maana bado sisi tuna vita. Sawa? Lakini kwa uwezo wake Mungu, kama si mashabiki tunahitaji pointi tatu tuzichukue. Alafu sasa hao wakina mama waliokuwa majumbani wakae sasa, waseme fyoko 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 huko aliko fyokoa.
Wakina mama ni kina nani unaomaanisha?
Hapo pembeni yako una nani? Mkono kushoto.
Bwana, hapa niko na mwanababa. Huyu ni mwanababa amevaa jezi.
Sikiliza, mwanamama amepiga kilemba kichwani, si mwanamama huyo?
Ngoja kwanza. Haya, nani kachukua kikombe? Acha utoto. Mimi ni bingwa wa nchi. Mimi na viongozi wana akili, wanapanga kikosi. Mimi nasema hivi, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chako chote. Sasa Aziz Ki, mimi bingwa wewe.
Unamaanisha kwamba katika klabu ya Simba viongozi hawana akili. Wewe una akili wewe?
Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans na Simba Sports Club ambao wanaonyesha tambo zao kuelekea mchezo wa leo. Ni Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Ni utani usioumiza, ni utani ambao hauna madhara yoyote yale. Yote kwa yote, hii leo tushuhudie mchezo mzuri kati ya Simba na Azam FC. Tupo katika uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa.
Hii ni Bongo News, mimi ni mtaalamu Jada Ziza Ali Shentembo, nyuma ya kamera ni bwana mdogo Ibra. Tukutane baadaye.